Naam, mtazamaji wa pindi ya Sport 18 ya MJTV Online, nipo katika soko la Bonanza na hapa nimekuja kwa shughuli moja tu, kuongea na viongozi wa timu ya Bonanza FC, timu ambayo inashiriki mashindano ya Mavunde Cup 2015, na timu hii imeweza kufanikiwa kucheza fainali na timu ya Chang'ombe Market, na fainali itachezwa siku ya Jumamosi ya hii inayofuata. Lakini mbele hapa ninaye msemaji wa timu, ninaye captain wa timu, lakini pia ninaye team manager. Msemaji wa timu, kuelekea katika mchezo wa Jumamosi, una yapi wa kuambia mashabiki wa timu yako?
Kwanza nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kututembelea kwenye soko letu la matunda, mboga mboga na samaki wabichi Bonanza. Sisi tumeingia kwenye mashindano kama ni wana sports na kweli tumeuonyesha usports wetu. Tumefanikiwa kuingiza timu zetu kwanza mbili kwenye fainali, kwa sababu ina maana kwenye fainali nikizungumza tutacheza siku moja kutafuta mshindi wa pili na mshindi wa tatu na kutafuta mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kwa hiyo sisi matarajio yetu yote kuchukua zawadi na kuonyesha burudani kama mashindano yalivyoandaliwa ya Mavunde Sokoni Cup. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tutakuja kuonyesha watu burudani vizuri kabisa kama asilia ya mashindano yanavyozungumziwa.
Kumekuwa kuna malalamiko kwa baadhi ya viongozi wa timu kadhaa kwamba mmekuwa mkihusisha wachezaji ambao hawahusiki kabisa na mashindano haya.
Hilo swala kweli kuna baadhi ya timu tumeziona na sisi tuna mashaka nao, na kwa uasilia wa mashindano tulivyokuwa tumeandaa na sisi wenyewe tukiwa kama ni wakufunzi wa mashindano yale, tulisisitiza kuwa hatutaki mamluki. Tulikataa kulikuwa wanacheza wachezaji wa polisi mle, tulikataa walikuwa wanacheza wachezaji wa majeshi, kwa sababu tulijua moja kwa moja uasilia mashindano yale yataharibika. Lakini hata hivyo yale mashindano ni burudani, kwa hiyo tunajua uasilia utabadilika kwa timu ambazo hazina uaminifu katika fainali, kwa sababu hata ukiangalia tumeingia kweli sisi fainali, sisi tumeweka uasilia, tumeweka vijana wetu kama unavyowaona hapa wanauza matunda, umeona bwana. Lakini watu wengi wanavyowaona vijana wetu wanauza matunda ni wadogo wadogo, wao wanajua kama sisi tunaleta mamluki. Ila zipo timu ambazo zinaleta mamluki kweli, kwa sababu zinahamisha timu mitaani zinaleta masokoni. Na moja ya hapo siwezi kusema ni timu gani, lakini kwa sababu ya mashindano yamefikia ukingoni, nyinyi wenyewe mtayaona siku ya fainali.
Bwana team manager, Jumamosi mnacheza fainali na soko la Chang'ombe, moja ya timu ambayo nzuri zaidi na inapewa nafasi kubwa kuchukua kikombe.
Naam.
Wewe ukiwa kama team manager timu yako, labda una kipi cha kuambia watazamaji wa television kwamba timu yako imejiandaa vipi na maitarajio kitu gani?
Mimi katika upande wangu timu yangu imejiandaa vizuri. Naamini tunao watoto ambao vijana wetu ambao tumewafua tokea awali, ambao wachezaji wetu ambao ni umri ya miaka michache kuanzia miaka 18 mpaka miaka 20. Vijana wangu tumeandaa vizuri, tulikuwa na kambi yetu hapa Maisha Plus, tumewanoa vizuri. Na pia kitu cha kusisitiza zaidi kwamba siku ya Jumamosi tunaomba kwamba tuseme kwamba wananchi wa hii kata ya Chamwino naomba wajitokeze kwa wingi ili kuja kutupa sapota timu yao ya kata, ili ubingwa tutakaopata iwe, kwa sababu muda mrefu mashindano yanaanzishwa, Chang'ombe ndo anakuwa kila mwaka wao ndo wanachukuaga. Kwa hiyo iwe historia sasa hivi, ina maana ile kombe lije Chamwino kwa namna moja au nyingine, kwamba itaingia kwenye historia na Chamwino, kumbe kuna wachezaji pia wapo.
Team captain,
Naam.
Naam.
wewe ndo mwakilishi wa wachezaji wenzako na wewe ndo ambao unakuwa uwanjani ukiongoza timu yako.
Naam. Naam.
Una kipi labda la kuhakikishia watazamaji wetu kwamba timu ya Bonanza basi siku ya Jumamosi itarudi na ndoo hapa katika soko lenu?
Cha kwanza kabisa mimi nawaambia tu Chang'ombe wajipange. Yaani wajipange kabisa. Yaani hizi ni salamu nawatumia kabisa. Kama mimi captain. Sisi tumejipanga vizuri tangu siku ile tulivyocheza nusu finali, tulivyotoka pale, kesho yake tulianza matizi ya pamoja kushirikiana, tumepiga koni, tumeenda mlimani. Yaani tunatafuta pumzi kwa vyovyote vile. Hiyo ni kwa ajili ya Chang'ombe tu. Kwa hiyo Chang'ombe mimi nawaambia tu wajipange kama mimi captain na wachezaji wenzangu.
Narudi katika msemaji wa timu, kitu gani ambao kinawapa kiburi na kuhakikishia labda wapenzi wana soko lenu na watu wa kata nzima ya Chamwino kwamba ndoo itakuja siku ya Jumamosi hapa katika soko la Bonanza?
Umeongea vizuri sana. Unajua timu katika maandalizi yetu tulikuwa timu karibu 16.
Na timu zingine masoko mengine yameingiza timu mbili mbili, masoko mengine yameingiza timu tatu tatu, lakini wewe mwenyewe ukikaa ukifuatilia utafsiria yale masoko, sisi mpaka fainali tumeingiza timu mbili. Kwa hiyo inakupa moja kwa moja kuwa sisi kweli ni wana michezo na tumejipanga kimichezo ili kuburudisha, kwa sababu unajua tukirudi nyuma tunamshukuru sana Mheshimiwa Mavunde kwa kuliona hili. Leo unaona hata uwanjani pale mashindano yaliyokuwepo ina maana yanaleta hamasa, ambapo kipindi kilichopita kulikuwa kumelala kabisa. Kwa hiyo sisi tumejipanga, na kama alivyosema team manager wangu, sisi tunataka kuonyesha maajabu. Sisi tunatumia uasilia na tutachukua kombe kwa kutumia uasilia wa wachezaji wetu. Sisi hatutoki hapa kufuata mchezaji wa ligi daraja la kwanza wala wa ligi daraja la pili. Ni sisi hawa hawa. Kama tumeanza katika kwa mafanikio na tutamaliza kwa mafanikio, kwa sababu katika mashindano hayo sisi tulifungwa mechi mbili tu, lakini zote zilizobakia sisi tumejaribu kuonyesha ubora wetu. Tumezifunga timu tulizokutana nazo mpaka tukafikia hapo.
Naam. Hao walikuwa baadhi ya viongozi wa timu ya Bonanza FC, lakini pia ilikuwa na team captain hapa. Hii yote ni kwa kutoa hamasa kwamba siku ya Jumamosi wapenzi watazamaji wengi wa Chamwino wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Jamhuri waweze kushuhudia mtarange huo. Mimi ni Hassan Mwema, MJTV.